أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
Aljawabul Kafi, jibu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jibu lenye kutosheleza juu ya masuala ya kidini na kisheria yanayokutatiza katika maisha yako. Uliza swali moja kwa moja na utajibiwa papo hapo. Baba ni mganga, kila nikimnasihi hataki, nifanyeje? Karibu sana.
Naam, wewe wajibu wako kufikisha.
Ndio.
Wama alaika illa albalagh, huna wewe ila kufikisha.
La. Sahihi.
Laisa alaika hudahum walakinna Allah yahdi man yasha.
Sahihi.
Wewe huna uwezo wa kumuongoza mtu, lakini Mwenyezi Mungu ndio anayemuongoza mtakaye.
Sahihi.
Huyu hajaandikiwa uongofu, lakini usikate tamaa kwamba mimi kila nikimwambia hataki basi. Huwezi kujua ni lini kamwandikia huyu hidaya, huwezi kujua.
Ndio. Sahihi.
Tusikate tamaa katika kufikisha dawa. Dawa ina vitimbi. Usitaraji wewe kila ukifikisha ujumbe utakubaliwa.
Ndio.
Kuna adha nyingi zinatufika maduati. Kuna wakati kweli wafikisha ujumbe kwa njia nyepesi unakubalika.
Ndio.
Kuna bwana mmoja Sheikh Al-Arifi alitoa klipu yake kwenye mavideo. Alikuja kutoka Saudi Arabia kwa mara ya kwanza, kaja Afrika, kaja Tanzania, alhamdulillah.
Sahihi.
Akatembelea sehemu ya Umasaini.
Ndio.
Basi alizungumza nao, kulikuwa na tarjumani Mmasai na mwingine Mswahili. Siku hizi Wamasai wetu waongea Kiswahili vizuri. Yuko mmoja rafiki yenu hapa, yuko Moa, si yuko wapi hapa, anazungumza Kiswahili kama maji.
Asa. Riko imara. Kabisa kabisa.
Unaona, Muislamu yule, alhamdulillah.
Asa.
Sasa kwa hakika aliwalingania kwa muda mfupi tu,
Ndio.
walikubali na tabia ya Wamasai.
Ndio.
Akikubali chifu wa kabila, watu wote kabila lile watasilimu.
Wafuata. Kabisa kabisa.
Sisi tunao Wamasai, inshallah kesho dada zetu wanakwenda kuwatembelea hapa Mazinde.
Ndio.
Alivyosilimu mkubwa wao hapa Mazinde, wala mtu asiende mbali.
Morogoro sio?
Mazinde hapa hapa, Mazinde iko ni wilaya Korogwe nafikiri, baada ya Mombo.
Okay. Ndio.
Kijiji kizima sasa Wamasai ni Waislamu. Mimi pia ni mmoja niliyebahatika kuwasilimisha hapo siku, kundi kabisa.
Ndio. Sahihi.
Sasa kwa taarifa naambua wote wamesilimu, wengine walisita sita, lakini mwisho wote wamesilimu.
Kwa sababu lazima upate kiongozi.
Sasa ni nani mwenye kuongoza? Ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio.
Sisi tunatakiwa tuchukue sababu.
Sahihi. Ndio.
Kwa hiyo kweli si huyu baba yake mganga. Wengine wanazungumza juu ya kaka zao, baba zao hawaswali, unaona? Wengine waovu, wanafanya zinaa, wanalewa. Tusikate tamaa, tufikishe.
Ndio.
Walio wengi watu walikuwa katika mambo ya uovu, mazushi na nini, lakini kwa kufikisha, alhamdulillah. Mimi nakumbuka miaka 25 iliyopita mji huu ilikuwa sunna haifahamiki, lakini leo alhamdulillah watu wangapi wamefahamu kwamba hii dini ni Qur'an na sunna.
Kabisa kabisa. Ndio.
Zamani Sheikh Kanena ndio inatawala, lakini leo Qur'an na sunna.
Asa.
Kwa hiyo nasaha zangu kwa ndugu yangu huyu na wengine, tuendelee kufanya dawa, tusubiri, na hasa huyu ni mzazi.
Ndio.
Huyu akiingia peponi kheri kubwa kwa kweli.
Kabisa kabisa.
Unaingia peponi na baba yako ni jambo zuri, naima hii ya kudumu ya milele.
Sahihi. Kwa hayo na mengineyo mengi, usikose kusikiliza kipindi cha Aljawabul Kafi. Tutakuwa naye Sheikh Salim Barahiyan kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku na marudio yake ni siku ya Jumatatu saa 4 za asubuhi. Radio IHSAAN FM, tochi ya jamii.
لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من.